Leo niko na issue tatu nataka kusieka paruanja, yani peupe. Issue ya kwanza ni ile mswada ya cyber crime. Jana nilikuwa naangalia ile bill yenye president aliweka saini the other time wakati tulikuwa kwa mazishi ya Raila. Kaona watu tunalaumu hapo si president, ni wabunge. Walipitisha hiyo bill ya cyber crime kama nani? Kwa sababu ukiangalia kuna ile kamati yenye inasimamia mambo ya cyber crime na mambo ya kompyuta, kutumia vibaya kompyuta, na ile iko na mandate in case unatumia mtandao vibaya, wale wako na mandate ya kucurtail mambo yako. Lakini sasa wameleta mswada ya cyber crime, ukiongea vibaya ama wakihisi umeongea vibaya, wakufunge miaka 10 ama faini ya milioni 10. Hiyo ni mchezo, na hiyo ilipitishwa bungeni. President hakuweka saini kwa mswada ambao haujapitishwa bungeni. Wabunge wetu ndio watu ambao ni wapumbavu, kwa sababu wanajaribu kufinya watu wanaongea kwa online platforms. Wanajaribu hawa vijana wa Gen Z hao wanajua watapitisha hii information kwa online na mambo yafanyike. So hatuwezi laumu president kwa kuweka hiyo signature kwa hiyo mswada. We condemn members of parliament kwa sababu hao ndio walipitisha hiyo bill kwa National Assembly mwezi wa 8. President amekaa mpaka hii mwezi ndiye akaweka hiyo signature. Although president ameweka signature watu wakimourn His Excellency Honorable Raila Odinga ambaye alipigania hii mambo ya freedom of speech. So wewe president unasema Kenya kuna freedom of speech, yet at the same time una sign bill ambayo inataka kupunguza watu wasiongee. Hiyo ni mchezo. Tunashukuru sana Reuben Kigame, jana ulienda kotini na akina Maraga waka koti jana ilisimamisha ile mswada ya cyber crime. Hiyo ni sawa. The other thing nataka kuongelea mtu wangu Edwin Sifuna. Sifuna, wewe ni Mluya kama mimi na usitishwe. Unatishwa na nani? Walio sisi ndio wengi. Wewe mtu tena anakutisha ati wewe unatishika. Eh? We are the majority. Tukuja tuungane na Natembeya sisi watu wa Tawe. Kwani unasema ODM ni kitu gani nakwambia? Toka wewe kitu inaitwa ODM kuja Natembeya kwa hapo. Mko na mawazo sawa na Natembeya na tutatembea na wewe. Wewe ni kijana wetu. Hakuna kitu mnatuambia ati mnatisha Sifuna. Unatisha Sifuna kama nani? Wewe ni nani? Eh? Unatisha Sifuna kama nani? Walio tuko wengi. We are the majority. Mtu anatoka huko atanatisha Sifuna. Ati unatoa Sifuna kuwa Secretary General. So what? Who are you? What are you? Who the hell do you think you are? Ati unatisha tisha Sifuna hapa. Sifuna uko na watu. Sisi kama Waluya kutoka Trans Nzoia mpaka Busia, we are behind you. Eh? Sifuna unaweza kuja Tawe, muungano wetu wanatembea, unaweza enda TAPA Kenya ya Eugene Wamalwa, unaweza enda Ford Kenya ya Wetangula, na bado tutatengeneza vyama zingine kule Western. Usitishwe na mtu. Eh?
Kabisa kabisa, waongea.
Sisi kama watu wa Mulembe, Mulembe Nation, we are ready kusimama nyuma ya mtoto wetu Sifuna. Sifuna ni Mluya, ni senator wa Nairobi, yes, kwa sababu walio wako Nairobi wengi na bado watamrutisha hata akisimama na Wiper, hata akisimama na hii jamaa ya Papa Gachagua, bado atapita kura Nairobi. Usisema ati lazima Sifuna atakuwa ODM ndiye apite kuwa senator wa Nairobi. Sifuna, wewe ni mwanaume, umesimama kidete kukosoa watu wakati Raila akiwa hai. Sasa wakati ameenda, wameanza kukuchezea ati oh, Sifuna analeta blackmail. Blackmail nini? You are a man. Wewe ni Mluya, uko na Waluya nyuma yako na jamii zingine ziko nyuma yako. So in case anybody thinks that Sifuna is lonely, uko lonely, unahitaji eti sijui nini. Hiyo ni mchezo. Eh? Hatutakubali mambo kama hayo. Watu wa Mulembe lazima tusimame na watu wetu. Usijaribu kwenda mahali pengine. Wewe kama ni Mluya, simama na Mluya wako. Sifuna asiteswe na watu wengine mnapika makofi ati oh, Sifuna Sifuna. Toka hiyo kitu inaitwa ODM, kuja nyumbani tuungane na watu wetu, tuende mbele. Waluya lazima tukuwe na kitu kinaitwa bargaining power. Lazima tufanye kazi pamoja. Tukishakuwa na bargaining power kutoka Kakamega mpaka Busia mpaka Vihiga mpaka Trans Nzoia, tuko na bargaining power ya kuungana na jamii zingine tutengeneze serikali. Lakini hii mchezo mnachezewa, we are not going to accept it. As the Luhya people tuko ready kupambana na hao watu. Unasikia watu wanaongea, watu wachache mahali tu wanakaa kwa kona, wanasema ati watacontrol wali. Utacontrol Mluya kama nani? Utakuja Western aje? Raila ndiye alikuwa na uwezo wa kuja Kakamega atuambie tusikie.
Lakini wewe unatoka from nowhere ati unakuja kwetu unataka tukupigie kura. Who are you? Mluya mwenye atatuunganisha ni Natembeya, na bado muungano wa Tawe unaendelea kushika mashinani. Kama uko hapa unaota ndoto eti Natembeya hataunganisha Waluya, my friend, you are joking. Natembeya is there to stay. Natembeya ataungana na watu wengine na bado tutapiga kura as a unity of the Luhya Mulembe Nation. Jambo la mwisho ambalo nitaongelea leo ni strike ya malecturers. Serikali inatoa handouts kwa vijana, wanasema ati ni empowerment. Yet vijana saizi wa university wako nyumbani, university students wako nyumbani saizi, malecturer wamekoma. Mbona hii pesa mnapeleka kwa empowerment, msipee malecturers wa vijana warudi campus? Kama uko na mtoto campus ama umesoma campus kama mimi, unaelewa kulipa rent ni nini, unaelewa kukula kwa mess ni nini, unaelewa kufanya mtihani ni nini. Kuna watu walikuwa wafanye mtihani hii September wa graduate hawatafanya. Kuna watu walikuwa wafanye research hawatafanya. Kuna watu walikuwa waenda attachment hawataenda, kwa sababu serikali imekataa kulipa ma lecturers. Mbona msilipe ma lecturers, vijana wetu warudi shule wafanye graduation? Mbona vijana wetu wasiende wafanye research? Eh? Mnatumia pesa kwa hii kitu inaitwa empowerment. Wabunge wanatembea na pesa kwa makunia wakipelekea vijana mitaani eti ni empowerment. Hiyo ni handout. Hiyo si empowerment. Mnapea watu handouts. Watu wa Kenya hawawezi ishi kwa handouts. Lazima uonyeshe watu wa Kenya venye watatengeneza pesa kivyao. Kama Kibaki venye alikuja akaleta pikipiki, vijana wamejiemploy wenyewe. Sasa wewe unabeba pesa kwa makunia unapeleka mashinani eti ni empowerment. Empowerment gani hiyo? Eh? Na ulikuja na model inaitwa bottom up approach. Mimi nimesoma models nikiwa campus na nakwambia Karl Marx aliongelea mambo ya models. Kama unaelewa models vizuri, mwenye aleta hii kitu inaitwa bottom up approach. Karl Marx alikuwa anaongelea watu kukuwa empowered, not watu kupewa handouts. Ukipea mtu handouts, ile vicious cycle of poverty inaendelea. Sasa serikali lazima mjue vijana wa university wanateseka. Eh? Ma lecturers kama wako class, vijana hawata graduate. Wazazi bado next year watalipa rent. Mzazi alikuwa anamaliza kulipa rent hii mwezi, itabidi atalipa rent mpaka next year. Hiyo ni mchezo. Serikali lazima msikize wahadhiri, msikize madonzi wa vyuo vikuu so that vijana wetu wa graduate wakuje tuungane, tung'oe serikali mamlakani 2027. Thank you very much.